Niseme asante kwa kuendelea kufuatilia Uhondo TV Online. Jina langu naitwa Fadhili Komba. Watu watano wamefariki dunia na wengine sita kujeruhiwa kufuatia ajali ya barabarani baada ya gari kubwa ya mizigo kuligonga gari dogo aina ya Noah wakati likisubiri kuvuka katika daraja la mchepuko la Kiegea ambalo lilivunjika mwanzoni mwa mwezi Machi. Akizungumzia chanzo cha ajali hiyo, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Wilbrod Mutafungwa amesema kuwa chanzo cha ajali hiyo ni kufeli kwa breki za lori lililobeba shehena ya simenti yenye namba za usajili T233 BXZ na kugonga gari dogo aina ya Toyota Noah yenye namba za usajili T623 CGY iliyokuwa imebeba abiria kutoka Dumila kuelekea Gairo na kusababisha vifo vya watu wanne hapo hapo na mmoja akafariki wakati akipatiwa matibabu hospitalini.
Ni kwamba gari la mizigo ambalo lilikuwa likitokea Dar es Salaam kuelekea Dodoma, gari ambalo lilikuwa limesheheni mzigo mkubwa wa simenti, lilipofika eneo hili kwenye daraja la Kiegea, lilikuta magari mengine matatu yakiwa yako katika foleni yakisubiri gari lingine ambalo tayari lilikuwa limekwisha tangulia kwa lengo la kuvuka limalize hiki kipande cha daraja kwa kuvuka na kupanda kilima, ili na hiyo gari magari mengine yaanze safari ya kuvuka lile daraja. Sasa gari hiyo iliyokuwa na shehena ya cement ilipofika kwenye kona ya kuja kwenye daraja hili, ilikuwa inakwenda mwendo wa kawaida, kwa sababu huko nyuma kuna askari wetu ambao wanawaashiria wale watu wa gari kwenda mwendo wa taratibu. Lakini ilipofika katika kona hapa kwenye barabara ya lami, gari hilo lilibadilisha mwendo ghafla na kuanza kwenda mwendo wa kasi. Sasa liliweza kwenda mwendo wa kasi, hali ambayo ilileta taharuki kubwa kwa watu waliokuwa hapa. Gari hilo katika mwendo wa kasi iliweza kuovertake magari mengine kwa njia ya kushoto mwa barabara, jambo ambalo si la kawaida. Katika hali hiyo, gari zilizokuwa mbele ambayo ni Toyota Brevis iligongwa upande wa kushoto. Gari la pili lilikuwa linafuata kutoka Toyota Brevis ni gari aina ya Toyota Aria, na yenyewe iliweza kugongwa kushoto kwa tairi lake la mbele na kusababisha gari hilo kupata uharibifu. Gari hilo liliweza kuendelea kwa kasi kubwa na ya ajabu, lakini mbele gari hilo liliweza kuacha uelekeo wa kwenda kushoto ambapo ndipo kuna kingo kabisa ya daraja na kurudi katikati ya hii njia ya vumbi, kwa sababu tayari wameshaacha kipande cha lami, wameingia katika kipande cha vumbi. Mbele yake kulikuwa kuna gari aina ya Toyota Noah ambayo ilikuwa imebeba abiria ambayo ilikuwa imewatoa katika eneo la Dumila inaelekea Gairo. Gari hiyo aina ya Noah pamoja na magari mengine mawili niliyoyataja yalikuwa yote yakisubiri kuvuka. Sasa lori hilo liliweza kuigonga pia sasa kwa nyuma, kwa sababu tayari hiyo gari Toyota Noah ilikuwa imeshaingia katikati, kwa sababu ndio ilikuwa zamu yake, imesimama ikisubiri kwa lengo la kuvuka. Iliweza kugongwa kwa nyuma. Sasa lori la mizigo hilo pamoja na gari Toyota Noah yote kwa pamoja yaliingia kulia mwa barabara na kutumbukia upande ambapo kuna diversion, na wakati huo ujenzi ulikuwa unaendelea. Katika ajali hiyo magari yote mawili yaliweza kuharibika kabisa, na watu waliokuwepo, wakandarasi pamoja na wananchi wengine na askari wa jeshi la polisi waliweza kuwatoa watu waliokuwa kwenye hayo magari. Katika tukio hilo wameweza kuwaokoa watu waliokuwa kwenye gari aina ya Noah, waliweza kutoa miili na kuipeleka hospitali. Kuna watu wengine ambao tayari walikuwa wameshapoteza maisha, lakini pia waliweza kufungua ile gari kubwa na kuweza kuwaokoa watu wengine, kuwatoa watu wengine ambao pia na wenyewe walikuwa wameshapoteza maisha. Katika tukio la ajali, dereva wa lori baada ya gari kuanguka aliweza kutoka salama akakimbia, hakuweza kukamatwa katika mazingira hayo, kwa sababu kila mtu alikuwa katika heka heka sasa ya kuokoa majeruhi, na wakati huo haikujulikana sasa yupi ni dereva au yupi ni nani. Lakini dereva wa gari aina ya Noah naye aliweza kutoka kwa kukata mkanda akapelekwa hospitali pamoja na majeruhi wengine. Katika ajali hiyo Kwenye eneo la tukio watu wanne waliweza kupoteza maisha, lakini majeruhi wengine waliopelekwa hospitali kuja kubainika kwamba mmoja tulipata taarifa pia kwamba amefariki. Kwa hiyo kuna jumla ya watu watano ambao wamepoteza maisha. Watatu ni wale waliokuwa kwenye Noa, wawili walikuwa kwenye hii gari kubwa ambao tunadhani pengine walikuwa ni utingo, bado tunafuatilia. Katika tukio hilo pia watu watano wamefikishwa katika hospitali kwa ajili ya matibabu. Watatu wamepelekwa Morogoro kwa matibabu, wawili jana walifikishwa katika zahanati hapa Dumila na wote wanaendelea kutibiwa, hali zao si mbaya sana.
Hizi ni miongoni mwa update kutokea Uhondo TV Online. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa habari mbalimbali.